Taarifa nyingine ambayo tunayo leo kutoka mahakamani ni kwamba mahakama ya kimataifa inayoshughulikia masuala yaliyosalia ya mahakama za makosa ya jinai leo imeanza kusikiliza shauri la aliyekuwa waziri wa mipango nchini Rwanda Augustin Ngirabatware aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa matano ikiwemo la kuhusika na mauaji ya kimbari. Shauri lililosomwa katika mahakama hiyo iliyopo Arusha, pamoja na mambo mengine, linaeleza kuwa watu waliotoa ushahidi dhidi ya Ngirabatware walishawishiwa ili waweze kusema uongo mahakamani. Mmoja wa mashahidi hao ameiambia mahakama leo kuwa wakati anatoa ushahidi miaka 10 iliyopita alikuwa amehukumiwa kifungo cha kunyongwa na hivyo alishawishiwa atoe ushahidi wa uongo mahakamani hapo ili aweze kupunguziwa adhabu. Mwaka 2012 Ngirabatware alihukumiwa kifungo cha miaka 35 jela na mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda baada ya kukutwa na hatia ya kuhusika katika mauaji ya kimbari kwa kushirikiana na kundi la mauaji ya halaiki la nchini humo Interahamwe pamoja na kosa la ubakaji. Mwaka 2014 mahakama ya rufaa ya Rwanda ilimpunguzia adhabu ya kifungo kutoka miaka 35 hadi 30 baada ya kuondoa kosa la ubakaji, kifungo ambacho anakitumikia hadi leo. Tarehe ya hukumu ya kesi ya Ngirabatware inataraji kutolewa tarehe 27 ya mwezi huu. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.